Yanga.
Shughuli inaisha.
Hilo hamliangalii. Mnachoangalia kwamba mashindano haya yako kwenye timu dhaifu. Msimu ule na msimu huu tofauti. Yanga alitoka kwenye klabu bingwa mpaka kurudi kwenye shirikisho, alizikuta timu ambazo ziko hovyo kwenye shirikisho, mpaka zingine katika nchi zao zimeshuka daraja katika ligi zao, sijui umenielewa.
Habari. Habari za leo. Eh.
Lakini hawa waliofuzu wote kucheza mashindano ya shirikisho msimu huu hawakutoka kwenye best loser,
Wewe mko wapi?
wote wamepata nafasi za pili au nafasi za kulingana na kanuni za kafu ama za ligi zao, ndio wameingia moja kwa moja kwenye shirikisho.
Watu hapa na vyombo habari wanaongea. Kama mnaweza mje mchangamke.
Tuliokuwa nao kwenye shirikisho tulikuwa wangapi? Kwa mfano sisi Simba tulikuwa wangapi jumla yake
Kengele kengele. Eh.
katika nchi hapa tulikuwa wangapi
Sasa niulize kuna watu hapa.
hapa kwenye shirikisho?
Azamu
Ngoja.
Azam alikuwa klabu bingwa,
Kuna hivi Jumapili hapa.
mimi na Coastal Union
Mkaza hapa mle wote watu.
na Coast na watu wa Zanzibar.
yuko wapi? Sijui umenielewa.
Mtu zao ndio
Kwa hiyo waliokuwa wamepata nafasi ya kusonga ni timu bora.
mashindano
Hivi Zamalek unaweza kusema, unaweza kuifananisha na Monastir? Zamalek,
Sema hatunani bwana.
Almasi unaweza kuifananisha na Monastir au unaweza kuifananisha na ile timu ya
Ilikuwa likizo ndio unajua. Ilikuwa likizo yake. Ah, jana mimi nimeanza leo hapa.
Klabu Afrika yote mbali, ile ya kutoka South Africa ilikuwa inaitwaje?
Basi inshallah tuko pamoja. Ah, salama nashukuru Mungu.
Marumo Gallants. Unaweza kuifananisha kwa msimu huu? Ingekuwa msimu huu ungekuwa naifananisha, isingekuwa mapema tu kama ilivyokuwa Coastal Union, mapema tu angekuwa anarudi na kuna nasi. Sasa mifano ya msimu huu baada ya mashindano yale kanuni kubadilika za kafu kwamba watakaocheza shirikisho wote wawe wawakilishi ambao wameanza mwanzo. Sasa msimu ule Yanga alikuta watu wale walioanza mwanzo wote wako taabani. Yeye katoka klabu bingwa yuko vizuri, na ndio alikuwa klabu iliyokuwa vizuri kuliko klabu zote kwa msimu ule. Ilikuwa sio Mazembe wala ilikuwa sio klabu Afrikeni wala ilikuwa sio Marumo wala nani, yeye peke yake
Kabisa huyo.
na ubora aliokuwa nao wakati ule wakina Mayele na wengine wakaja wakampa nini? Wakampa nafasi ya kusonga mpaka hatua ya fainali. Msimu huu kakutana na klabu ambazo ziko sawa sawa kwenye klabu bingwa ambazo zinatoka pale pale Algeria. Kapenya? Hajapenya kwenye klabu bingwa, hajapenya. Kaishia hatua gani? Huko huko kwenye makundi, akaambiwa rudi nyumbani kakune nazi. Si umeelewa? Kwa hiyo vilabu vyote ambavyo vimeingia kwenye shirikisho msimu huu ni sawasawa na kama vilivyoingia kwenye klabu bingwa Afrika. Vyote ambavyo vimeingia kwenye hatua ya robo fainali msimu huu ni sawasawa na zile ambazo zimeingia kwenye ligi ya mabingwa, hazina tofauti. Na ndio maana jana watu wengi walijaa kwenye television. Hata huyu Meja jana hakulala. Meja, jana kichwa chako chote kilikuwa kinaangalia football.
Na yani kweli na nilifurahi sana walivyofungwa.
Umeona? Umeelewa? Lakini juzi inawezekana hakuangalia mechi za klabu bingwa ambazo zilikuwa zinachezwa juzi, hakuangalia. Lakini jana ilimshawishi aangalie football ya shirikisho, kwa sababu shirikisho msimu huu kama klabu bingwa ya msimu huu timu zinakutana.
Na hii shairi kama mkiishia robo finali timu inabaki kuwa mwaka robo kwa
Hii ni wajibu. Inawezekana wakasema hivyo kwa sababu sisi tulisha kwanza hapa tuna ofa.
Wajinga wajinga.
Hapa tulipo tuna ofa ya kufika mpaka hatua hii. Tunashangaa kwa nini wenzetu wameondoka mapema katika ligi ya mabingwa, kwa sababu wao ndio walitengeneza timu ya kufika mpaka fainali ama ya kufika mpaka nusu fainali wao katika mashindano haya ya CAF.
Ah, msiba.
Lakini sisi kwa muundo wa timu yetu hata tulikuwa hatujui kama tunaweza kufika hatua hii. Hatua baadaye tulikuwa tunajua sisi mapema tunarudi tunaanza tena na alifu.
Ashindwa kusema.
Umemaliza? Mbona
Una nini la kuambia wana Simba Sports Club kuelekea mechi ya kesho?
mimi nasema Simba watulie, na mechi iko tarehe 9 tunakipasua pale, itakuwa Jumapili,
Sijui hata siku yenyewe.
Jumatano.
Matano jana Jumatano jana.
Jumatano ni siku bora kwetu, kwa hiyo tutakipasua pale.
Tutakidimua pale, waje jamaa waangalie football. Wasiwe na wasiwasi.
Na sisi mnatukaribisha.
Hamtolala mguu juu.
Hawa jamaa tunawakaribisha kwa sababu huyu jamaa Meja hapa nimemsikia anasemaje kwamba wao hawapendezwi na Simba kuwa wanaendelea kufanya vizuri. Sasa kupendezwa wakati inatakiwa wewe sasa ufanye bidii, usiseme kwamba mimi sipendezwi na huyu kuwa tajiri wakati wewe hutaki kupigania utajiri. Wewe inatakiwa upiganie utajiri wewe ili ufanane na huyu. Sasa yeye kila siku anasema mimi sipendezwi huyu kusonga mbele. Mimi mpaka leo bado niko kwenye 10 bora. Mpaka leo bado niko kwenye 10 bora.
Wavunja kidogo.
Ye bado 10 bora zinamgaragaza mpaka dakika hii.
Sababu wewe
Mpaka sasa ambao anasema kwamba apendezwi mimi niwe na nafasi, nasimama nafasi hii. Wewe angalia kama juzi wamejaribu kuibrandi Tabora United. Hivi we Meja, hivi nyewe wa kuibrandi Tabora, kuiona kwamba Tabora ni timu kubwa sana itakusumbueni.
na kuiblandi vipi? Ah, sisi tumeshinda. Wewe zungumza ya kwako.
Ah, mmeshinda sawa. Nyinyi ilikuwa wa kuibrandi Tabora.
Tabora ni timu kubwa kwa sababu katika timu zilizotufunga Tabora ametufunga, wewe hujatufunga, nimekufunga mara 4 mfululizo.
Unaona? Umeona? Umeona?
Sasa una timu gani?
Si umenielewa?
Tabora ni timu kubwa kuliko Simba.
Sasa wameibrandi Tabora wakaipa nafasi kubwa kuonekana ni klabu.
Sasa sikanifunga wewe kunifunga.
Hawa ndio kawaida yao. Timu ikiwafunga mechi moja, basi ile timu wanaibrandi inaonekana ile timu ni kubwa sana katika ligi, kubwa sana. Na ndio maana hata Ihefu wakaamua kuinunua hivi hapo wanaitafuta hiyo dhamini ile Tabora.
Timu inakufunga timu ndogo.
Kwa sababu zote hizi za kuibrandi ionekane ile klabu kubwa na nini, wala ilikuwa haina haja. Walikuwa wanakwenda wanampasua wanarudi hapa bila kelele. Lakini kelele wiki nzima mpaka watu wanatishia na maisha, ile inakujaje katika mpira? Wametoka hapa kina Nasoro kina nani, huyu Meja tu hakupata chaneli hiyo. Wote wametishia watu watakwenda kuwaua. Tabora unakwenda kuhamaki na Tabora, unahamaki kabisa. Ungehamaki na wale Waarabu waliokuja hapa siku ile.
Mtu aliyekufunga kwa nini asiwe bora?
Unatakiwa goli moja tu ili usonge mbele, wewe unakuja kuhamaki na Tabora.
Ngoja sasa Tabora kwa nini?
Yule Tabora sio kwamba kukufunga. Mbona Azam kakufunga, mbona uhamaki naye?
Si bado sijacheza naye.
Yani hao watu wa hovyo, na ndio maana siku zote wanashindwa kujua mpira.
Sukari imepanda jamani, mkatisheni. Asije akajiua akaanguka.
Sio, umenielewa? Mimi hapa sukari yangu iko vizuri sana. Tena niko kwenye swaumu. Ulielewe hilo. Kama ingekuwa sukari imepanda mimi hata swaumu nisingefunga. Lakini sukari yangu iko vizuri Meja, na sina pressure yoyote, niko sawa sawa kabisa. Ila mimi nakushangaa wewe mnavyokuwa na brand hivi vilabu vidogo vidogo katika ligi. Mnapotaka kucheza navyo mna brand zinaonekana klabu kubwa zina ushindani na nyinyi, wakati klabu ndogo kabisa.
Timu ndogo ikifunga timu kubwa lazima ijibrand. Yaani Tabora amejibrand.
Tabora haijajibrandi. Tabora wamebrandiwa na Yanga.
Jamani msameheni mzee huyo.
Kwani Tabora ndio walotangaza kwamba
Ila umeumia Yanga kupata ushindi.
nilikuwa natarajia, yani nilikuwa natarajia kwamba hawezi kumfunga mechi zote mbili. Hata yule Ihefu ilikuwa hamfungi mechi zote mbili, isipokuwa hawa wana desturi hiyo. Hata mchezaji akiwafunga basi mchezaji huo kwao bora, watafanya kila njia wamchukue.
Christina Mwagala anasema Young Africans na Tabora ni level sawa.
Sasa si wao wenyewe ndio wamewapa level ya kuonekana wao wako sawa? Mbona si hawasemi kwamba level sawa?
We mama mfagiaji.
Au timu zingine mbona hawasemi kwamba wako level sawa? Kwani Tabora wamecheza na Yanga tu, si wamemfunga Azam pia? Mbona hawasemi kwamba wako level sawa?
Funga Yanga si giant, ndio maana amejibrand, wao ni wakubwa.
Jamani,
Jamani, mtamuua mtu wake kwa maswali.
Umeona hiyo?
nikushukuru sana mzee.
Karibuni jamani. Hapa nadhani tarehe 10 tutakuja tena kwa yani Meja.
Kuchekesha vipi? Wewe.